Wakati idadi ya watu duniani ikitajwa kuwa bilioni 7.5, matukio ya watu kujiua yamekuwa yakiripotiwa kila uchao, angali wengine wanazaliwa. Kwa mantiki hiyo, leo hii nakuletea dokezo la nchi tano zinazoongoza duniani kwa raia wake kujiua kwa sababu kadha wa kadha. Jina langu ni Nurdin Spesho Kabwanga kwa kushirikiana na Tadei Mauki. Nchi iliyoshika nafasi ya kwanza ni Guyana, nchi ambayo sehemu yake kubwa imetawaliwa na vijiji. Inapakana kaskazini mashariki mwa Amerika ya Kusini, ikiwa na wakazi takriban 740,000. Inaongoza duniani kwa matukio ya watu kujiua, ikiwa ni mara 4 zaidi ya wastani wa dunia. Ufukara uliokifu, matumizi ya vileo kupindukia na upatikanaji wa kiholela wa kemikali za sumu zinatajwa kuwa kati ya sababu kuu zinazowafanya watu zaidi ya 44 kwa kila watu 100,000 kujiua kila mwaka. Guyana ni nchi kingunge kwa watu kujiua, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa watu 909 walijiua mwaka 1978. Imeonekana kuwa kati ya asilimia 70.8 ya watu wanaojiua, asilimia 44.2 ni wanaume, huku asilimia 22.1 ikitajwa kuwa ni idadi ya wanawake. Na sasa ni Korea Kaskazini, nchi ambayo inashikilia nafasi ya pili kwa watu wake kujiua, ikiwa ni kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO. Mazingira hatarishi ya nchi hiyo, kukosekana kwa haki za binadamu, kudorora kwa uchumi na mizio ya watu hasa kutokana na ugumu wa maisha ni kati ya sababu kuu zinazowafanya raia wake zaidi ya 1,000 kujiua kila mwaka. Asilimia 38.5 ndicho kiwango cha raia wake kujiua kidunia, ambapo wanaume ni asilimia 45.4 na wanawake ni asilimia 35.1. Licha tu ya Korea Kaskazini, lakini majirani zao Korea Kusini nao hawakuwa nyuma. Pamoja na kuwa ni nchi iliyopiga hatua katika nyanja za teknolojia duniani, Korea Kusini inatajwa kuwa na kiwango cha juu cha raia wake kujiua kiasi cha kushika nafasi ya tatu duniani. Misukosuko ya kijamii pamoja na matatizo ya kifamilia zinatajwa kuwa sababu kuu zinazochangia watu wa nchi hiyo kujiua. Hata hivyo, vifo vingi katika nchi ya Korea Kusini hutokana na watu kunywa sumu. Asilimia 28.9 inatajwa kuwa kiwango cha dunia cha raia wake kujiua, ambapo asilimia 41.7 ni wanaume huku wanawake wakiwa asilimia 18.0. Na sasa ni Sri Lanka. Ni nchi ndogo inayopatikana kusini mwa bara la Asia, ikiwa na idadi ya watu zaidi ya milioni 20. Inatajwa kuwa kati ya nchi zinazoongoza duniani kwa watu wake kujiua, ingawa inatambulika kama nchi ambayo tayari uchumi wake umekuwa. Nchi hii inatajwa kushika nafasi ya 4 duniani kwa raia wake kujiua. Tangu nchi ya Sri Lanka ijipatie uhuru wake mwaka 1948, idadi ya raia wake kujiua kwa sababu zisizofahamika imekuwa ikiongezeka siku hadi siku. Kujinyonga na kubuya sumu zinatajwa kuwa njia kuu ya watu ya nchi hiyo kujiua. Asilimia 28.8 inatajwa kuwa kiwango cha raia wake kujiua, ambapo wanaume ni asilimia 46.4 na wanawake ni asilimia 12.8. Kwa kiwango cha asilimia 28.2, Lithuania ambayo ni nchi iliyopo barani Ulaya ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa watu wake kujiua, ikitajwa kushika nafasi ya 5 duniani. Suala la kujitoa uhai kwa raia wa nchi hii ya Ulaya imekuwa ikijadiliwa kama mada ya taifa, hasa baada ya kushamiri na kushika hatamu kwa miongo kadhaa, huku ikipamba moto mwishoni mwa miaka ya 90. Ingawa kila uchao kiwango cha watu kujiua nchini humo kinaonekana kupungua taratibu sana, matatizo ya kijamii na yale ya kiuchumi yanatajwa kuwa sababu kuu za watu kujiua. Asilimia 51 ndiyo inatajwa kiwango cha wanaume wa nchi hiyo kujiua, huku wanawake wakitajwa kuwa asilimia 8.4. Wakati nchi hizo zikitajwa kushika nafasi 5 za juu duniani kwa raia wake kujitoa uhai, asilimia kubwa ya Watanzania wanatajwa kukabiliana na misukosuko mingi ya kimaisha kutokana na umasikini, migogoro ya hapa na pale, uhaba wa huduma za afya, maambukizi ya virusi vya ukimwi na kadhalika, vinatajwa kuwa kati ya sababu zinazochangia watu kujitoa uhai nchini. Kwa masikitiko makubwa, takwimu zinaonyesha kuwa wahanga wakubwa ni watoto pamoja na wanafunzi ambao husukumwa na matatizo ya kifamilia, mizio ya maisha na kuanguka kimasomo.
Tanzania inatajwa kuwa nchi ya 8 kwa raia wake kujiua duniani, ambapo kati ya watu wake zaidi ya milioni 45 wanaojiua imeonekana kuwa ni asilimia 24.9, huku wanaume wakiwa asilimia 31.6 na wanawake asilimia 18.3. Kwa takwimu hizo inaifanya Tanzania kuwa ni nchi ya pili barani Afrika kwa matukio ya wananchi wake kujiua, nyuma ya Msumbiji ambayo imekuwa kinara wa nchi za Afrika na ya 7 kidunia, ambayo asilimia 27 ya watu wake hujiua kila mwaka.